Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhkur Ismaila wal Yasa wa dhal kifli wa kullun min al akhyar. Hadha dhikrun wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab. Muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab. Wa 'indahum qasiratu at-tarfi atrab. Hadha ma tu'aduna liyawmil hisab. Inna hadha larizquna ma lahu min nafad. Wadhkur Ismaila wal Yasa wa dhal kifli wa kullun min al akhyar. Nadhani tulifikia hapo. Mtaje ewe Muhammad kwenye kitabu chako Ismail, na mtaje Al-Yasa, mtaje Dhulkifli, wa kullu min al-akhyar, wote hawa walikuwa ni katika waja bora. Hadha dhikrun, haya ni mawaidha kwenu. Wa inna lilmuttaqina la husna maab, na kwa hakika watakaomcha Mungu wana marejeo mazuri. Watakapoondoka hapa watarudi vizuri. Marejeo mazuri, jannati adnin, ni kuingizwa kwenye pepo ya makazi. Mufattahatan lahumul abwab, wanaingia kwenye pepo ambayo milango yake wanaikuta iko wazi, imeshafunguliwa. Muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab, watakaa kwenye viti vya fahari waegemee, na wataagiza humo matunda ya aina mbalimbali na vinywaji. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, watakaa humo wakiwa wamepewa wanawake waliotoshelezeka, hawana jicho la nje. Wanaitwa qasiratu tarfi kwa sababu ukiambiwa huyu mkeo hamtamani mwanamume mwingine yoyote, mapenzi yake yote yanaishia kwako. Kwa Kiswahili tunasema hana jicho la nje, wako wako mwenyewe peke yako. Na neno atrab maana yake mtakuwa mnalingana umri, rika. Sio bwana kizee akapewe kitoto kidogo au bibi kizee apewe mume kijana. Hapana. Peponi mtu na wake zake umri wao unalingana. Kama kwenye eji ya miaka 30 ni eji ya miaka 30 wote. Hadha ma tuaduna liyaumil hisab, yote haya ni katika mambo mlioahidiwa siku ya malipo. Mkipatia, mkifanya vyema, mmeahidiwa haya na mmeandaliwa haya. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, mtakapopewa neema hizo za peponi, Allah atakwambieni inna hadha la rizquna, hizi ndo riziki zetu. Inna hadha la rizquna, hizi ndo riziki zetu. Ma lahu min nafadin, hazitegemewi kuisha, hazina ukomo. Sio kwamba utatumia uambiwe mchele hamna, machungwa yameisha shambani, embe siku hizi hazipatikani. Wewe utakachokabidhiwa hichi ni chako, kitakuwa kipo milele, hakitomalizika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wadhkur Ismaila wal Yasa wa dhal kifli wa kullun min al akhyar, ay maana yake wadhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako hiki, haulai rusul, Wakumbushie kwa watu wako mitume hawa, yani watu wako wakumbushe habari za mitume hawa, aidan wanaotajwa hapa pia. Wa kullu min khairati llahi ta'ala, wote hawa ni katika wateule, watu bora wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqtad bihim fi sabri wa tahammuli al-adha, na wewe Muhammad waige hawa wenzio, unasimuliwa visa vyao, iwe ni mafunzo kwako na kwa watu wako, iwe ni mawaidha ya kutosha kwako na kwa watu wako. Hivyo basi faqtad bihim, waige, igiza maisha ya watu hawa na wewe utekeleze. Unaiga nini kwao? Waige watu hawa fi sabri, jinsi walivyokuwa na subira. Wamepewa mitihani migumu na mingine imechukua muda mrefu, lakini mitihani hii haikuwafanya wakarudi nyuma kwenye imani yao au kuregeza kamba kwenye ibada zao. Walivumilia mitihani na wakadumu katika maisha ya dini na ibada. Watahammulil adha, pia waige watu hawa jinsi walivyokuwa na kifua cha kustahamili maudhi. Wameudhiwa sana, lakini wamestahamili maudhi yaliyowafika. Haikuwa sababu ya kutetereka kwenye imani zao wala maisha yao ya ibada. Kwa hiyo waige kwenye mambo haya. Fi sabilillahi, walikuwa wako hivyo katika dini ya Allah. Kwa hiyo mnasomewa hivi visa, iwe ni mazingatio kwenu na nyinyi muwaige. Hadha dhikrun, ndio maana Allah akasema hadha dhikrun, haya ni mawaidha, ni ukumbusho kwenu. Maana yake hadha alladhi qasasna alayka ya Muhammadun, haya yote tunayokusimulia ewe Muhammad, min sirati rusuli lkiram, katika mwenendo wa maisha ya mitume wetu watukufu hawa, yote haya dhikrun jamilun lahum fi dunya, ni utajo mwema kwao hapa duniani. Wameshapita miaka mingi iliyopita huko nyuma, lakini bado majina yao yanakumbukwa. Wameacha duniani athari. Kwa hiyo mpaka watu wa dunia ya mwisho wanafahamu habari za kina Nuhu, maisha yao, kina Hud, Saleh, Ibrahim na kizazi chake, kwa sababu hawa watu wamefanya mambo, athari yake imebakia juu ya dunia. Na nyinyi mjifunze kwao, jifunzeni kitu kwa watu hawa. Hadha alladhi qasasna alayka ya Muhammadun, haya ambayo tunakusimulia ewe Muhammad, min sirati rusuli lkiram, katika sira ya mitume watukufu, historia na mwenendo wa maisha yao. Dhikrun jamilun lahum fi dunya, ni utajo mwema kwa watu hao hapa duniani, walioyafanya yanakumbukwa na nyinyi ndo mnakumbushwa. Wa sharafun, na hii pia ni sharaf, ni heshima na utukufu. Yudhkaruna bihi abadan, watatajwa kwenye dunia hii maisha yote. Wameishi huko nyuma mbali mno, lakini dunia inawakumbuka, imehifadhi sira yao na watatajwa maisha kwa kheri. Wa inna lilmuttaqina la husna maab. Haya si kwa hawa tu mitume wa Mungu wateule, hata watu ambao wataishi katika kufuata utaratibu. Wa inna lilmuttaqina, na kwa hakika pameandaliwa kwa watu wanaoishi maisha ya takwa, wacha Mungu, la husnu maab, na wao pia watapata marejeo mazuri. Watu wema wacha Mungu wanapomaliza muda wao wa mtihani hapa duniani, wana marejeo mazuri mbele ya Mola wao. Wa inna likulli muttaqin lillahi, hakika kwa kila mtu anaishi maisha ya kumcha Mungu, muti'un lirusulihi, Kila mtu anayeishi maisha ya taa, anatii maagizo ya mitume wa Allah, la husna marji'un wa munqalab, mbele ya Allah atakuwa na marejeo mema na mafikio mema. Akitoka duniani anabadilishiwa maisha, duniani kajituma kafanya mema, na akhira lazima apokelewe kwa wema, mtu mwema anayefuata utaratibu. Thumma fassarahu biqaulihi, hiyo husnu maab Allah ameitafsiri kwa kauli yake inayofuata hapo mbele. Nini husnu maab? Marejeo mema ndo yepi? Jannatu adnin mufattahatan lahumul abwab, ni pepo ya ukazi, pepo ambayo hapo ndo mahala watakapoendesha maisha yao ya milele. Mufattahatan lahumul abwab, wanaingia peponi ambayo milango yake wataikuta iko wazi. Watu wema wakiingia peponi baada ya kuondoka kwenye uwanja wa hisabu, wanakuta mageti yake yako wazi, hayakufungwa. Lakini watu wa motoni wakitoka kwenye uwanja wa hisabu, wanapelekwa motoni, wanakuta mageti yake yamefungwa. Mpaka wakishafika getini ndo linafunguliwa geti kwa kuingizwa wao, kisha linafungwa tena. Hawa watu wema wanaingizwa peponi, jannatu adnin, kwenye pepo ambayo ndiyo mahala pao pa maisha mazuri ya milele. Mufattahatan lahumul abwabu, pepo hiyo wataikuta imeshafunguliwa milango yake iko wazi. Jannati iqamatin, ni pepo ya ukazi, pepo ambayo ndipo watakapoishi maisha yao ya milele. Fi daril khuldi, kwenye nyumba au mji wa maisha ya milele. Wanaimi, na kwenye mji ambao una neema za kudumu za milele. Qad futihat lahum abwabuha, watakuta milango yake imeshafunguliwa. Intidharan liqudumihim, wanasubiriwa ujio wao. Mageti yako wazi zamani, wanasubiriwa waje, wanakuta milango iko wazi. Na wakishapita kwenye mageti hayo, kila mmoja anajua mahala pake alipotengewa. Kama kaishi siku nyingi, hapotei. Qala Razi, Fakhru Razi amesema, innal malaikata almuwakkalina biljinani, hakika ya malaika waliowakilishwa matunzaji ya pepo, wale wafanyakazi wa peponi. Idha raau almu'minin, watakapowaona waumini, fatahu lahum abwabuha, watawafungulia mageti yake pepo. Waumini wametoka kwenye mahakama, kwenye uwanja wa hisabu, waliofaulu wanaambiwa haya, njia ya peponi hiyo. Malaika wakiona watu kule washaruhusiwa, wanakuja, mageti wanayoweka wazi kabisa, wanawasubiri wenyewe waje waingie. Wahayuhum bisalami, na malaika watakuwa vile wakikaribia pale wanawapokea kwa salamu, wanawasalimia, assalamu alaikum tibtum fa ni'ma uqba dar, amani ya Allah iwe juu yenu, hongereni, furaha iliyoje kwenu, na ni nyumba nzuri iliyoje mnayokuja kuingia. Malaika watakuwa wanapokea kwa bashasha na maneno ya salamu, maneno ya amani. Fayadkhuluna, kwa hiyo watu hawa waliofaulu watakuwa wanaingia kwenye mageti hayo ya pepo. Fayadkhuluna kadhalika, watakuwa wanaingia katika maeneo hayo. Mahfufina bilmalaikati ala a'azzi halin, makundi ya waumini waliofaulu wakitoka kwenye mahakama, kwenye mauqiful qiyama, wanasindikizwa na malaika, wamezungukwa kila upande. Malaika wamewazunguka wale watu, wanawasindikiza kuingia peponi, wanawasindikiza na maneno mazuri na matamshi ya amani. Salamun alaikum bima sabartum, Amani ya Allah iwe juu yenu kwa sababu ya uvumilivu wenu. Kwa hakika duniani kulikuwa kuna mitihani migumu na mmefaulu. Hongereni, mmestahimili, mmesubiri, Allah kajalia mmefanikiwa. Kwa hiyo watakuwa wanapongezwa, wanapewa matamshi ya amani, wa ajmali hayatin, na muonekano wa kusindikizwa kwao utakuwa ni mzuri ulioje. Wanapendezewa wakubwa duniani, wakenda kwenye nchi za wenzao wanavyoandaliwa mapokezi, katandikiwa zulia jekundu, kapigiwa mizinga 21, watu wanajipanga barabarani kumshangilia na mambo mengine yaliyo ada ya watu. Sasa Allah kaandaa mapokezi kwa watu wema waliofanikiwa, mpaka mtu anafika kwenye pepo yake, yuko katika kupewa pongezi. Mutakiina fiha, watu hawa wa peponi watakuwa wamekaa kwenye viti humo. Mutakiina fiha, wataegemea kwenye viti vyao huko peponi. Ai, maana yake mutakiina fil jannati, watakuwa wamekaa na kuegemea huko peponi watu wema, ala al-araiki, kwenye viti vyao vya fahari. Wahia, na hizo araik, asururi alwathira, ni viti ambavyo ni multi-purpose, viti na vitanda pale pale, vimepambwa vizuri. Yaduuna fiha, wakishakaa kwenye viti hivyo watakuwa wanaagiza. Yaduuna fiha, watakuwa wanaagiza. Mtu akikaa kaburini, maisha ya barzakhi hayana huduma ya chakula wala kinywaji. Na baada ya kutoka kaburini kwenye mauqifu alqiyama, muda wote tutakaosimama hapatokuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Kwa hiyo aliyekusudiwa adhabu ya mauqifu, miongoni mwa adhabu za hapo ni njaa na kiu. Na aliyekuwa karehemewa na Allah kwa amali zake anapata takhfifu, hasikii njaa wala kiu ya kumuudhi. Lakini wakishaondoka hapo, kwa wale waliofanikiwa watu wema, watakuwa wanatamani kila kitu. Kwa hiyo wataagizia baada ya kusikia wameshakaribishwa, hapa ndiyo kwako, hawa wake zako, haya majumba yako, hawa ndugu zako. Yaduuna fiha, wataagizia huko peponi watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wataagizia bifakihatin kathiratin wa sharab, matunda mengi na vinywaji. Nataka hicho, nataka hicho, nataka hicho. Hapa unaweza ukaingia kwenye mahoteli makubwa makubwa, na wewe mgeni mijini kwa watu, ukapewa karatasi yenye orodha ya vyakula vingine wala huvijui, hujapata kuviona. Kwa mara ya kwanza ndo unaonja. Kikikunogea siku ya pili unatafuta menyu, unamwambia niletee hichi kitu fulani. Na watu kwa sababu tu ya kukaa muda mrefu hawajawa provided na huduma ya chakula wala kinywaji, wakishaingia sehemu yao ya kupumzika, hivi vitu watavitamani. Natamani kula, natamani kunywa. Kwa hiyo kile ambacho mwenyewe anakitamani, anakikumbuka, ataagizia. Na hakuna lugha hicho, bahati mbaya hatuna. Chochote utakachoagizia kinapatikana, unaletewa. Na vingine ambavyo hujapata kuviona utaviona, ukivitamani navyo ukiagizia unaletewa. Yani wahum muttakiuna ala al-asirra, watu wema watakuwa wameegemea kwenye hivyo viti vyao. Yatlubuna anwaa alfawakiha, wataoda, wataagizia namna mbalimbali za matunda. Wa alwanu sharab, na namna mbalimbali za vinywaji, matunda, vinywaji. Kaadatil mamluk au kaadatil muluk, kama ilivyo dasturi ya wafalme hapa duniani, watu wenye maisha Kaadati lmuluk fi dunya, ni kama dasturi ya watu wenye maisha hapa duniani wanavyowakirimu wageni wao. Kwenda kwa watu wenye maisha, angalia ukarimu unaofanyiwa. Kwenye meza ya chakula kuna vyakula vya aina 5 6, na wala huvishi vyote. Kuna matunda ya namna mbalimbali, ndizi mbivu, tikiti maji, epo, hichi hichi, alimradi tena upate kutoka pale umsifie. Ah, nimekwenda watu wanajua kula bwana, watu wana maisha. Kwa hiyo shekhe anasema makaribisho watakayokaribishwa watu wema, pamoja na mitihani ya dunia, lakini haikuwateteresha, wamefaulu, wamefanya vizuri. Watakuta makaribisho yao yana aina kubwa ya ukarimu watakayofanyiwa kama dasturi ya wafalme hapa duniani. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema hivi: mahma talabu wajadu, chochote watakachooda kinapatikana. Hutoagiza kitu peponi, hata kama hujakiona, akilini mwako tu kimo, natamani kitu fulani, ukiagizia unaletewa. Hakuna lugha kitu hicho, bahati mbaya hatuna, hakuna. Kila kitu kipo. Wa min ayi anwa'ihi sha'u atatuhum bihi alkhuddamu, na hivyo vitu wanavyovitamani, aina yoyote ya vitu hivyo watakayoitaka wale watumishi wa peponi watawaletea. Unataka kinywaji, kinywaji gani? Kilichochanganywa na nini? Basi unaoda, watumishi wanakuletea. Qala Sawi, mwanawachuoni mwingine Sawi amesema, waliktisari ala duai lfakiha, Allah hapa ametaja matunda tu, hajataja misosi mingine, kataja matunda na vinywaji. Yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab. Sasa mwana wa chuoni huyu Sawi anasema waliktisari ala duai lfakihati, Allah kutosheka na kututajia maombi ya watu wa peponi kudai kwao matunda, liidhanin bi anna mataamuhum limahdhi atafakkuhi, vyakula vyao watakavyokula watu wa peponi kwa mujarradi wa matunda, wataladhudhu duna taghadhi, watapewa matunda na vitu ambavyo watastarehe kula vitu hivyo, watastaladhi, watapata ladha, si vitu vya kula mtu akavimbiwa. Ndo maana akatajwa hivyo vitu, si mtu vitu vya kula akavimbiwa tumbo likamsokota. Liannahu, kwa sababu peponi la juu fil janna, hakuna njaa. Haitatokezea siku mtu akasikia njaa, lakini inatokezea mtu akatamani kitu fulani, natamani hichi, natamani hichi, si kwa sababu ya njaa. Hakuna aina yoyote peponi ya maudhi, shida, tabu. Itatokeaje mtu asikie njaa yuko peponi? Hakuna njaa, lakini kuna kutamani, natamani hichi, natamani hichi, natamani hichi. Ndio maana Allah kwa ufupi akasema wataomba matunda mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, pamoja na neema hizi za vyakula, vinywaji na makazi mazuri. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, watu hawa watakuwa wamepewa wake wasio na jicho la nje, wanafanana umri wao, wao na wake zao watakuwa wamefanana. Wa indahum mbele ya hawa watu wa peponi waliopewa mitihani wakafaulu, alhuru alain, watakuwa na wanawake wazuri wenye kupendeza macho yao. Allawati, wanawake ambao la yanzuruna ila ghairi azwajihim, hawamuangalii mwanamme asiyekuwa mume wao, ndo wakaitwa kasiratu tarfi. La yanzurna, hawamuangalii, la yanzurna, hawaangalii, ila ghairi azwajihinna, mwanamme asiyekuwa mume wao hawamuangalii. Wanatosheka kwa ukamilifu na mume wao, na mapenzi yao yote ni kwa yule ambaye kaambiwa huyu ndo mume wenu. Atrabun, halafu watakuwa wanafanana umri. Atrabun ay fi sinnin wahidatin, watakuwa kwenye umri mmoja. Kama wamekadiriwa miaka 30, basi ni miaka 30 bibi na bwana. Hadha ma tuaduna liyaumil hisab, kwa ujumla haya ndiyo mulioandaliwa na munayoahidiwa kuyakuta siku ya malipo. Anayetaka kupata haya, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kama tulivyosoma kwenye Suratul Mutaffifin. Hadha ma tuaduna liyaumil hisabi, haya ni katika mlioahidiwa mtayapata siku ya malipo. Ai, maana yake hadha jazaukum alladhi, haya ni malipo yenu ambayo uidtum bihi fi dunya, muliahidiwa mulipokuwa duniani. Wanaambiwa kule, haya ni malipo yenu ambayo muliahidiwa kule duniani, mkitenda hichi mtalipwa hichi, mkiishi hivi mtapata matokeo haya. Kwa hiyo ndo yale mlioahidiwa ndo haya mnapewa, alafu mnaambiwa inna hadha la rizquna, hizi ndo riziki zetu za huku za maisha ya milele. Ma lahu min nafadin, kama mnavyoona huu mwanzo mzuri utaendelea hivi hivi, haitegemewi riziki hizi kumalizika. Hizi ni riziki zipo za kudumu. Ma lahu min nafad, hazimaliziki. Hadha naimu, neema hizi, atauna, ni upaji wetu, utoaji wetu, li ahli aljanna, tunavyowapa watu wa peponi, watu waliofaulu kuingia peponi kwa amali zao za duniani, tunawalipa hivi. La zawalu lahu, neema hizi hazitaondoka, wala nqitaa, wala hazitokatika. Ukaambiwa matunda ya huku ni ya musimu, musimu umeisha, subirini mwaka ujao. Hakuna kitu kama hicho peponi. Hayaondoki ukasikia yamepotea kabisa, hayapo. Wala nqitaa, wala hayakatiki katiki, ukaambiwa musimu umeisha, subirini mzao mwingine. Siku zote zipo neema za peponi, na miti yake siku zote inazaa matunda. Wala ntihaa abadan, wala hayatakuwa na mwisho kamwe. Neema hizi zitakuwa ni za kudumu, hazitakuwa na mwisho. Qala fi dhilali, amesema shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Adh-Dhilal fi Dhilali al-Quran, amesema yabdau hadha almashhad, tukio hili la mapokezi ya watu wema watakaoingia peponi limeanza hivi bimundharin, kwa watu ambao wanaangaliana au wanaangalia neema ambazo wamekadiriwa au walizoandaliwa. Mutakabilin, watakuwa wamekaa kwenye eneo wameelekeana. Makochi tunaambiwa yamepangwa kwa mistari, kwa hiyo kuna safu ya kochi iliyokaa huko, watu wake wanaangalia huku, na kuna safu nyingine ya makochi iliyokaa huku, watu wake wanaangalia kule.
Kwa hiyo safu ya huko na ya huku watu wanatazamana. Mutakabilina tamama taqabul, watakuwa wameelekeana totally, yani wanatazamana uso kwa uso. Fil majmu'i wal ajza, wanaangaliana uso kwa uso, kila mmoja anamuona mwenzake, wanabadilishana maneno, huyu anasema na yule anasema, wanajibizana. Wa fi simati wal hayati, pia wanaangaliana alama na muonekano. Mandhari almuttaqina lahum, wanaangaliana kwa mandhari ya wale watu ambao walikuwa wamefata utaratibu katika maisha ya dini. Na hawa Allah ndio aliyosema lahum husnu maab, watakuwa na marejeo mazuri. Wa mandhari taghin, lakini upande wa pili mandhari ya watu waliokuwa wamechupa mipaka. Wa mandhari taghina lahum, hawa waliopata matokeo mazuri wakaingia peponi, watakuwa wamekaa wanaangaliana na mandhari yao ni nzuri, wanaonana na wanaongea. Lakini wa mandhari taghina lahum sharra maab, mandhari ya watu waliochupa mipaka, hawakutaka kuishi maisha ya dini, wao watakuwa wana marejeo mabaya, hawatopata fursa kama walizopewa watu wa peponi za kukaa wakaongea, wakabadilishana mawazo, wakakumbuka ya duniani, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Watu wabaya hawatopata fursa hiyo. Wakati watu wema wanakaribishwa kwa vyakula, vinywaji, matunda, watu wa motoni hawapati fursa hiyo pia. Hawana chakula kama tulivyoambiwa, laisa lahum taamun illa min dharia au wala taamun illa min ghislin. Hakutakuwa na chakula kwa watu wa motoni, labda dharia, ghislin, zaqum na vitu vinavyofanana na hivyo. Fa amma alawwaluna, ama hawa wa mwanzo, watu wema wacha Mungu, falahum jannatu adnin, wameandaliwa pepo ambayo ni mahala pazuri pa maisha, mahala pa makazi. Mufattahatu lahumul abwab, wanafika kwenye eneo husika la peponi wanakuta milango yake iko wazi, kwa sababu kule hakuna maudhi, hakuna adhabu, ni furaha tupu. Kwa hiyo akiona geti liko wazi kwa mbali, roho yake imefurahi, anaingia kwa raha zake. Lakini kwa sababu motoni kuna adhabu, watu wa motoni watakuta mageti yake yamefungwa, maana asije akashtuka kwa mbali akaleta tabu. Anakwenda mpaka getini, geti limefungwa, linafunguliwa geti kwa kuingizwa, wakishaingia linafungwa, maana motoni ni kwa hala kwa adhabu. Walahum fiha, na watu wa peponi huko peponi wameandaliwa huko rahatul ittikai, wameandaliwa mapumziko, raha ya kukaa kitako ukaegemea. Wa mat'atu taami wa sharabi, na pia watu wa peponi wameandaliwa starehe ya vyakula na vinywaji, watapata chakula na vinywaji. Walahum kadhalika, na hawa watu wa peponi wameandaliwa kwa ajili yao pia mat'atu alhurriyati ashawab, wameandaliwa wanawake wazuri ambao wanafanana nao au wanalingana nao umri, vijana bado, wanaume vijana, hata wale wanaokufa vizee. Haingii mtu peponi akiwa na umri wa uzee, anakwenda peponi akiwa katika ule umri wake, early age, katika wakati wa ujana. Kwa hiyo anakwenda kukutana na mke anayefanana naye kwa rika au umri. Wahunna, na hao wanawake ambao watakuwa na umri mmoja na waume zao, mashababihinna, pamoja na huo ujana wao kwamba ni wasichana, kasiratu tarfi, wamepewa sifa ya kwamba hawana mtazamo wa kumtamani mwanamme mwingine. Wakishakabidhiwa huyo ndo mume wenu, Basi mapenzi yao yote yako kwa mume wao tu, tofauti na hapa. Wewe unapanda pikipiki, una TVS yako, mwenzako anapita na Prado. Sasa sema jamaa mwenzangu ana starehe, ana maisha. Hao wa huko hakuna. Anakitamani nini kwa mwanamume mwingine wakati kila kitu kwa mume wake kipo? La yatatalianna, hawaangalii mwanamume mwingine wa nje. Wala yamdudna biabsarihinna, wala hawakodoi macho, hawatotazama mbali kwa macho yao. Wa kulluhunna shawabun atrabun, na wanawake wote wa peponi watakuwa katika umri wa ujana, ujana ambao watakuwa wanalingana na waume zao. Wa huwa mataun daimun, na starehe hii nayo pia ni starehe ya kudumu. Hakuna siku mtaachana, hakuna siku mapenzi yataisha mchukiane. Hii ni neema ya kudumu. Peponi tumeambiwa hakuna aina yoyote ya maudhi. La yasma'u fiha laghwan wala kidhaba, mtu atakayeingia peponi hatosikiapo maneno ya laghu, upuuzi upuuzi, au lugha ya uongo. Hakuna aina yoyote ya maudhi. Wa rizqun min indillahi ma lahu min nafad, na yote kwa ujumla yaliyotajwa hapa, hii ni riziki inayotokana na Allah ambayo haitamalizika, ni riziki ya kudumu. Maisha hayana mwisho na riziki zake hazina mwisho vile vile. Qala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, hadha, hali ndo kama hiyo, hadha, habari ndo hiyo. Wa inna litaghina la sharra maab, hayo ni kwa upande wa watu wema waliokubali kuishi maisha ya ibada, wakafanya amali zao njema kama walivyoagizwa, wakajitahidi kujiepusha na shari za amali mbaya kama walivyokatazwa. Watu wema watapata matokeo hayo. Lakini wa inna litaghina, pameandaliwa kwa wale waliochupa mipaka. Tunasema mara nyingi itghau ni kukengeuka. Umewekewa utaratibu, Mola wako anataka uishi hivi, wewe ukaukataa ule utaratibu, hiyo ndio inaitwa itgha. Na Allah amesema kwenye Suratu Naziati, fa amma man tagha, nimekupangieni utaratibu mzima wa maisha, lazima mkitaka mafanikio yenu muishi hivi. Fa amma man tagha, ama atakayetoka nje ya utaratibu, kapewa dini hakuishi kidini, kawajibishiwa ibada kazikataa hakufanya, kakatazwa mambo ya makosa yeye ndo kayapenda kafanya. Tagha, katoka katika utaratibu. Mwingine ni Muislamu jina, lakini hapendi kuishi Kiislamu. Yale yaliyokatazwa yeye ndo hobi yake, yaliyoamrishwa yeye kwake anaona ni mzigo, shida. Kwa hiyo anakataa kupangiwa. Sasa kwa yule anayekataa utaratibu wa dini, matokeo yake yanakuwa ni tofauti na hayo ya waliokubali. Wa inna litaghina la sharra maabi, pameandaliwa kwa wanaotoka katika utaratibu, hawaishi maisha sahihi ya dini, maisha marejeo mabaya. La sharra maabi, wameandaliwa marejeo mabaya, marejeo ya shari. Ni yepi hayo? Jahannama, wameandaliwa moto wa Jahannam. Yaslaunaha fabisal mihad, watauingia huo moto, na kuingia motoni ni mahala pabaya mno pa kupumzika. Mihad ni kama tandiko, godoro. Watu wa peponi si wamewekewa makochi, wanakaa juu yake, wanaangaliana na wanaongea. Sasa mafikio ya watu wabaya waliokosea ni moto wa Jahannam, ndo tandiko lao la kwenda kukalia, kulalia. Jahannam, wameandaliwa moto wa Jahannam.
Hadha wa inna litaghina la sharra maabin, ai maana yake hadha khabarun, hii ni statement limubtada mahdhufin, mubtada wake umeondoshwa. Hii ni habari. Kwenye Kiarabu sentensi yoyote ina sehemu mbili, hata kwenye Kiingereza sentensi inagawika katika sehemu mbili, kuna subject na object, na kwenye Kiarabu kuna mubtada na khabar. Ndio hiyo hiyo subject na object. Kwenye Kiarabu kuna mubtada na khabar. Sasa mubtada ndicho kinachoanzia tungo au sentensi, na jawabu ya chanzo inapatikana mwisho. Sasa hapa shekhe anatuambia hii ni habari, ni mwisho wa sentensi, mwanzo wake kimaandishi haupo, ndo maana yake huu mwisho wa sentensi hadha, hiyo ni habari, lakini mubtada wake haupo kimaandishi. Khabarun limubtada mahdhufun, hii ni habari ambayo mubtada yake imeondoshwa kimaandishi, haipo. Takdiruhu, inakadiriwa kwamba al-amru hadha, jambo lenyewe liko kama hivi. Hiyo jambo lenyewe ndo haikuandikwa. Hadha ndo habari, mubtada haipo, lakini akadiriwa al-amru hakadha, jambo lenyewe la huko mnaloambiwa liko katika wasifu huu. Wa hiya bimanzilati amma ba'd, neno hilo hilo moja lenye herufi mbili he na dhali linachukua nafasi ya mtu kusema amma ba'du anapoleta utangulizi wa maneno yake. Ama baada ya hayo mliosimliwa, mambo yako hivi. Thumma qala, kesha Allah akasema wa inna litaghina la sharra maabin, kama wema watapata hayo yaliyotajwa, hakika pameandaliwa kwa watu waliotoka katika utaratibu, wameandaliwa sharra maabin, marejeo mabaya, watarudi vibaya. Na maana yake wa inna lilkafirina, hakika pameandaliwa kwa makafiri, alladhina kadhabu rusula, ambao wameishi duniani maisha ya kuwakadhibisha mitume. Kila mtume kaleta utaratibu ambao watu wanapaswa waishi hivyo. Aliyewapinga hao mitume kwa kuacha kuishi kwenye ule utaratibu halisi wa dini, la sharra munqalabin, wallahi ana marejeo mabaya. Yusayiruna ilaihi fil akhirah, marejeo haya mabaya ndiyo watakayopitia au watakayofikia huko akhira, wanaelekea mahala pabaya. Kaambiwa usiibe, kaishi maisha yake yote mwizi mpaka mauti yamemfika kwenye profession yake. Kaambiwa usidhulumu, maisha yake yote dhuluma mpaka mauti yakamkuta akiwa dhalimu. Kaambiwa usiache mahusiano na Mola wako, shikamana na sala, kafa hataki kusali. Yani yote aliyoelekezwa ya amri na makatazo yeye kakataa tu, kafa vibaya. Kwa hiyo marejeo yake ya akhira anarudi vibaya. Na hayo sharra maab, marejeo mabaya. Thumma fasarahu, Allah ameyatafsiri hadha almasiru, marejeo haya ameyatafsiri Allah biqaulihi, kwa kauli yake, jahannamu. Wanarejea akhira, watakuta wanaingizwa kwenye moto wa jahannam. Yaslaunaha, watauingia moto huo. Fabisa almihad, na ni tandiko baya sana la kwenda kulalia, lakini ndo atakapolala. Watu huenda jela siku nyingine hata magodoro ya kulalia hakuna, mnaweza mkalazwa kwenye bare floor kama hivyo. Na pengine uhalifu ukizidi, gereza selo zake zimewekwa, hii itaingia watu 16, lakini kwa sababu wahalifu wamezidi na gereza ndo hilo hilo moja, selo ya kuingia watu 16 mnaweza mkakaa mpaka watu 50. Sasa namna ya kulala, mnalala kama wale samaki wa kukaanga kwenye frying pan.
Ili tu msiambukizane maradhi, msibughudhiane. Mnapangwa kama vile samaki. Wewe kichwa weka huku, miguu huku, mwenzako kichwa huku, miguu huku, anayefuata kichwa huku, miguu huku. Kwa hiyo mnakuwa mnatofautiana hivi na hivi na hivi na hivi, inabaki uchochoro tu kati yako. Yaani upande huo huko wa ukuta watu wamelala na upande huo huko wamelala, inabaki njia hapo ya kupita mtu anayetaka kwenda kujisaidia chooni. Ni shida tu, maana ndo ulioiandaa, hakuna starehe. Huyu kahukumiwa aende jela, jela ndo ile ile. Kama kutapungua uhalifu wataishi vizuri kwanza, kwa mtu, kila mtu atapata mahala pake. Uhalifu ukizidi, ukihukumiwa kwenda jela, gereza halimkatai mahabusu au mfungwa, lazima aingie. Sasa tena atakayoyakuta huko ndani saizi yake mwenyewe. Nalala Maandazi Road inaitwa. Sasa ni moto wa Jahannam. Sika anastahiki akapate mahala pa kupumzika, pa kulala. Jahannam ndo godoro lake. Fabisal mihad, na ni tandiko baya mno la kulalia mtu, lakini hamna jinsi, lazima alilalie, maana ndio aliloliandaa, ndio alilolitayarisha. Jahannama yadhuqunaha, moto wa Jahannam watauonja ladha yake. Wayaslauna sa'iraha, na watauhisi au wataupata ule uunguaji wake. Moto unawaka na mtu anaingizwa humo. Wabi'sat jahannamu firashan, moto wa Jahannam ni tandiko baya lilioje. Wa mihadan, na godoro la kulalia lililokuwa baya, lahum, kwa ajili ya watu waliotoka katika utaratibu wa dini. Wewe Muislamu lakini huishi Kiislamu. Assalamu, mwenye dini yake anamonita tu unachokifanya mpaka muda umekwisha, hujajirekebisha, hukutaka hata kutubu, kuomba msamaha. Yale uliyoyachuma ndiyo utakayokwenda kuvuna. Ulipanda hapa mbegu, kwa hiyo huko ndo kunako mavuno. Qala Ibn Jazii, mwana wa chuoni Ibn Jazii amesema, lamma tamma dhikru ahli aljanna, ilipotimia habari ya kutajwa watu wa peponi, khatamahu biqaulihi, Allah ameyafungia maneno ya watu wa peponi kwa kauli yake, hadha, neno moja lenye harufu mbili. Thumma, kesha baada ya hadha kusema hadha, ibtadaa bidhikri wasfi ahli nari, akaanza kutaja wasifu wa watu wa motoni. Kataja peponi, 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 alafu akasema hadha. Wa inna lil taghina la sharra maab, waliotoka kwenye utaratibu wa muongozo wa Mola wao wana matokeo mabaya au marejeo mabaya. Wa uniya bitaghina alkuffar, inamaanishwa kwa kutajwa taghin wale waliokataa utaratibu, makafiri. Kukufuru ni kukataa. Swali sitaki, hata kama hukusema kwa maneno, kitendo chako kinaonyesha hutaki. Funga hufungi, hata ukifunga unashinda tu, hujala na hujanywa, lakini mambo mengine yote unafanya utakavyo mwenyewe. Hujafunga, umekataa. Sasa wale walioishi nje ya utaratibu wameandaliwa kitu hicho, marejeo mabaya. Hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq. Imerudiwa tena, hivi ndivyo mambo yalivyo. Hadha, hivi ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Falyadhuquhu hamimun wa ghassaq, basi na waonje walioishi vibaya duniani, na waonje. Hamimun ni maji, umekwenda mno ukali wake, yamechemshwa mpaka yakachemka, maji ya moto ndio yanaitwa hamimu. Wa ghassaq, na usaha, asadidu allati tasilu min ajsadi ahli nari, ni usaha ambao unatokana na viwiliwili vya watu wa motoni.
Anachomwa mtu mpaka anawiva, anaungua, ngozi inaharibika, patatoka vitu vichafu vichafu. Unakingwa usaha ule, atakayelalamika kiu au njaa ndo chakula chake atapewa ale. Kama wewe unavyokunywa maziwa, basi yeye ndo atakuwa anakunywa vinywaji kama hivyo. Hamimun wa ghassaq. Hadha huwa aladhabu alalimu, hii ni adhabu inayouma, lakini mtu huwa akajitayarishia mwenyewe, maana ndo chaguo lake, hatopata wa kumuonea huruma. Falyadhuquhu, basi na aonje. Sikaandaa vitu hivi mwenyewe. Falyadhuquhu, basi na aonje, ataambiwa huko mbele ya safari. Wa huwa alhamimu, na hivyo anavyoambiwa aonje ni maji ya moto. Alhamimu maanahu almau lharu almuhriqu, ni maji ya moto sana yanaunguza. We mwenyewe uko motoni, moto unaowaka. Sasa hicho unachopewa utakachokihitaji mpaka ukaambiwa kinaunguza, maana afadhali ya huo moto. Haya yamepitiliza, yanakata mpaka chango ndani. Yaghli fil butuni kaghali alhamimi, yanatokota tumboni, yanachemka tumboni. Hichi ndo ulichokiandaa. Walghasaqu, hamimu ni maji ya moto tu. Walghasaqu, na neno ghasaq huwa ma yasilu min sadidi ahli nari, ni ule usaha unaotiririka kutoka kwenye viwiliwili vya watu walioungua, watu wa motoni. Qala Tabariyu, amesema mwanawachuoni Tabari, fil ayati, katika hii aya inayotaja wasifu wa watu wa motoni, taqdimun wa ta'khirun. Kuna utaratibu wa lugha unaitwa taqdimun wa ta'khirun. Maelezo yamewekwa in reverse order. Kile cha kuwekwa mwanzo kimewekwa mwisho na kile cha mwisho kikawekwa mwanzo kwenye maelezo. Ai, maana yake hadha hamimun wa ghassaqun falyadhuquhu. Falyadhuquhu imewekwa mwanzo, lakini hii ndo inatakiwa ikae mwisho. Umefahamiana? Hadha hamimun wa ghassaqun, maji haya ya moto na huu usaha, falyadhuquhu, na wauonje, maana wameandaa wenyewe. Lakini kwenye aya inasomeka hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq, hii na waionje ni maji ya moto na usaha. Walhamimu alladhi aghla hatta intaha harruhu, hamimu ni maji yaliyochemshwa yakachemka mpaka kwenye climax, kiwango cha mwisho. Hapa tena hayatochemka zaidi ya hapa. Hiyo ndio inaitwa hamimu. Unaweza ukayachemsha mpaka yakawa na joto la 50 degree za centigrade au 75 degree za centigrade mpaka yakafika 100 centigrade degree. Hiyo ndio inaitwa boiling point. Hapo maji lazima yataanza kuchemka. Sasa inaweza ikaongezeka mpaka 500, 600, mpaka hapa tena hayachemki tena. Baada ya hapo ndo mwisho. Hayo ndo maji yatakayokunywa mtu. Walghasaqu, na usaha, ghasaq ma yasilu min juludi min as-sadidi wadami, ni kile kitakachokuwa kinatiririka kutoka kwenye ngozi za watu kama usaha na damu damu hivi. Kapigwa moto mpaka ngozi inapasuka, anatiririka vitu, usaha, damu, hivyo vinakingwa. Atakaye claim kiu, njaa, nini, anapewa. Wa akharu min shaklihi azwajun, si hayo tu maji ya moto na usaha. Wa akharu, kuna na adhabu nyingine mbalimbali, min shaklihi, zinazofanana na hizi. Wa akharu, kuna na adhabu nyingine, Min shaklihi, zilizo katika mfumo huu, azwajun, ziko za aina mbalimbali. Huyu mtu mbaya huyu hakupatana na Mola wake duniani, alichoamrishwa kakigomea, kakikataa, alichokatazwa ndicho alichopenda akaishi nacho. Kheri kwake yeye ndo shari na shari ndo kheri, mpaka kafa yuko hivyo. Sasa haya na mfano mengine ya haya yako sampuli mbalimbali. Haya yote yatakuwa ni kwa ajili ya watu wabaya. Wa adhabun akhar, maana yake wa akharu min shaklihi azwaj wa adhabun akhar, kuna na adhabu nyingine min mithli hadha aladhabi, zinazofanana na mtiririko au mfano wa adhabu hizi almadhkuri zilizotajwa, kazamharir, kama zamharir, wasamumi na samum. Zamharir ni maji vile vile yaliyochemka. Samum ni hewa ile anayopumua mtu huko motoni, inhale na exhale. Mbali ya moto unaowaka, lakini huyu mtu anaishi, ijapokuwa hana maisha mazuri, lakini hafi. Atakuwa anavuta pumzi, pumzi anazovuta akiingiza ndani ni moto na anapotoa ni moto. Hiyo ni samum. Inhale, exhale, moto mtupu. Ni aina za adhabu. Wa akli zakumi, kama hivi ni vinywaji, maji ya moto na usaha, kuna na vyakula vimetajwa, atakula zakumi, matunda mabaya kwanza machungu yanakereketa, halafu yana miba, hayatafuniki, lazima umeze, yanakaa kooni kwanza, shida mpaka uhangaike uumie, ndo linashuka taratibu, huku linakwaruza. Tunda kama doriani vile, limoto chungu, linakereketa kila aina ya ila linayo. Ndo anasema hizo adhabu za mtu wa motoni ziko sampuli nyingi. Wa akli zakumi, kula mtu chakula kinachoitwa zakum. Lahum minhu anwa'un wa asnafun, watu wabaya wameandaliwa huko motoni aina mbalimbali na sampuli mbalimbali za adhabu. Thumma haka, halafu Allah akasimulia ma yuqalu liruasai taghin, maneno watakayoambiwa viongozi walioishi nje ya utaratibu wa dini. Qala, amesema Allah, ma yuqalu, maneno watakayoambiwa liruasai taghin, viongozi walioongoza watu nje ya mwongozo wa dini. Anakwambia usichanganye dini na siasa, dini yako huko huko msikitini. Kama unataka siasa, vua kilemba uje kwenye uwanja wa siasa. Anajisikia mwenyewe. Sasa viongozi walioongoza wenzao, Allah ana mwongozo wake, hamkuutaka na nyinyi mkajipangia mwongozo wenu mlioupenda wenyewe. Sasa viongozi nao wana mapokezi yao watakayoyakuta akhera. Kwa hiyo haka Allahu, amesimulia Allah subhanahu wa ta'ala, ma yuqalu liruasai, maneno watakayoambiwa viongozi ataghina, walioishi katika utaratibu usiokuwa wa dini, walimuasi Mola wao, wakawakataa na mitume, wakakataa na vitabu vya mwongozo. Idha dakhalu nara, watakapoingia motoni, kuna maneno wataambiwa viongozi. Faqala, Allah akasema, hadha faujun muqtahimun ma'akum. Haya maneno wataambiwa viongozi, hadha faujun muqtahimun ma'akum, nyie mlotangulia huko, kundi jengine hili, wenzenu hawa wanakuja kujumuika na nyinyi, raia wenu, watumishi wenu, wapambanaji, naona makampenas. Hadha faujun, si kuna wengine wanatangulia, wanatoka maukifu, wanatangulia, hawawapelekeni motoni. Wengine hesabu zao, hukumu zao ziko complicated, hawajamaliza kesi, Wakikamilishwa maamuzi yakitoka na hawapelekeni. Kwa hiyo kila linapotiwa kundi wanataarifiwa waliokushatangulia. Hadha faujun muqtahimun ma'akum, haya hili kundi la wenzenu linakuja kujumuika na nyinyi huko. Hao wanaoambiwa hivyo nao watasema la marhaban bihim, huko si kwa hala hata pa kuwaambia karibu, hawaji mahala pazuri. La marhaban bihim, marhaban si unamkaribisha mtu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Wale wanaoambiwa haya wenzenu hao wanakuja, watasema la marhaban bihim, hao wanaokuja huku hawana mahala pa kukaribishwa, huku si kwa hala kabisa kwa kuja. Kaambiwa mtu vya kutosha duniani, umri wake wote anaambiwa hajaelewa, hajaamini, mpaka keshaona uhalisia ndo anajua la marhaban bihim, hawa watu wanakuja huku lakini sio kwa hala kuzuri kwa kukaribishwa mtu. Sasa tuwaambieje? Tuwakaribishe vipi? Ai, maana yake taqulu lahum khazanatu jahannam, wale wafanyakazi wa motoni, malaika watawaambia watu wanaoingizwa motoni, au watawaambia wale waliotangulia, la marhaban bihim, hawa wenzenu wanakuja kuungana na nyinyi, lakini hamna maneno mazuri ya kuwakaribishia. Hadha jam'un kathifun, kuna kundi kubwa la wenzenu huku juu. Kad iqtahama ma'akum nara, limeshahukumiwa kuungana na nyinyi huko motoni. Tunawaleta wafuasi wenu hawa, watu wenu hawa, ndugu zenu hawa, wanajumuika nanyi motoni. Wadakhaluha bisuhbatikum, wanaingia motoni kwa sababu ya kusuhubiana na nyinyi. Watu wenu hawa walifuata miongozo yenu wakaacha muongozo wa Mola Manani. Walikutumikieni sana wakakataa kumtumikia Mungu na mtume aliyemtuma. Walikuwa yenu wanayafanya na kipaumbele, lakini ya Allah wakayadharau kwa sababu ya kesi ya kuburuzana kwenye muongozo siwo. Hawa wenzenu wanajumuika na nyinyi, kesi yenu moja na hukumu yenu moja. Kama iktahamu ma'akum fil jahli wadhalali, kama walivyojumuika na nyinyi duniani kwenye ujahili na upotovu, leo mmehukumiwa mtakuwa pamoja, mambo yenu mamoja. Kwa hiyo wanakuja huko huko, la ahlan wala marhaban bihim, hawakaribishiki, maana hapo mahala si pa kumkaribisha mtu, lakini wanakuja. Ni maneno yatakayosema innahum salu nara, ndugu zenu hawa wenzenu na wao wamehukumiwa kuingia motoni, wanakuja. Innahum, hawa watu hawa ndugu zenu, dhaiqu nara, wamehukumiwa kuonja adhabu ya moto. Wadakhaluha, wanauingia moto, kama dakhaltumuha antum, kama mlivyoingia nyinyi. Ndugu zenu hawa wanaletwa huko kama ambavyo nyinyi mmeingia. Si hata Firauni tumeambiwa habari zake, yakdumu qaumahu yauma alqiyama, atawatangulia watu wake siku ya Kiyama. Yeye aingie mwanzo, awakaribishe wafuasi wake waliomfuata, waliomtii, waliomwabudu. Sikawaambia, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Sasa hivi kuna waungu mpaka wanawake hapa Mwanza, nasikia kuna Mungu huko, mtu anajitangaza Mungu. Sasa kama wewe ndo mkubwa wao, kaa huko uwapokee wafuasi wako, waja wako. Qala Razi, amesema Imam Fakhru Razi, waliktihamu, neno iktihamu, iktihamu ni kama lile la suratu Alqiyama, suratul Baladi, falaqtahama alaqaba. Kwa hiyo kaulu iktiham, rukubu shida, ni kuingia pahala kwenye shida, pana dhiki, lakini huna budi, huna jinsi, lazima uingie.
Kwa hiyo kule kufuata dini duniani pia kumeitwa iktihamu. Allah akasema hawa binadamu hawa kosa lao falaktahama alaqaba, hawakutaka kupita kwenye dhiki ndogo tu ya duniani kama kizingiti, wakiuke, hawakutaka kusumbuka duniani. Waliona wamepelekwa duniani mahala paraha, shida, swali, usidhulumu, usifanye hivi. Wakaona huu utumwa, hatutaki kuwa watumwa sisi, wakajichukulia uhuru wao mikononi. Kwa hiyo iktihamu ni kuingia mahala penye dhiki na shida. Kwa hiyo waktihamu, ili neno muqtahimu maakum, jamaa zenu hao wanakuja, mtajumuika nao kwenye hiyo shida. Arrukubu shiddati wadukhulu fiha, iktihamu ni mtu kuingia kwenye mahala penye matatizo na hana jinsi, hawezi kukwepa, lazima aingie. Wa hadha min kalamin khazanati jahannama, haya yote yatakuwa ni maneno ya wale malaika wafanyakazi wa motoni. Liruasai lkafara, kuwaambia viongozi wa makafiri, viongozi walioikataa dini wakaishi kwa taratibu zao wenyewe. Watawaambia malaika watu wanaoingizwa motoni, viongozi, an atbaihim, wanawaambia maneno yanayowahusu wafuasi wao. Watu wenu wanakuja huko, wakaribisheni, lakini hamna mahala pa kuwakaribisha, maana wanaingia motoni. Walarabu taqulu, na Waarabu huwa wanasema, liman yad'una lahu, kwa yule mtu ambaye wanamkaribisha mahala. Waarabu wakimkaribisha mtu huwa wanamwambia marhaban, marhaban, ai maana yake ataita rahba, umekuja mahala pazuri, pema, karibu karibu. Fil biladi la dhiqan, umekuja kwenye mji ambao hutegemewi kupata dhiki. Karibu mahala penye rahba, pana utulivu, hutopata dhiki. Lakini kwa watu wa motoni, la marhaban bihim, hawana hicho kitu cha kutokupata dhiki. Hiyo dhiki ndo kwa hala kwake uko wanakokwenda. Thumma yadkhuluna alaiha kalimata la, thumma yudkhiluna alaiha kalimata la, halafu wameingiza neno la fi duai sui, wanapotaka kuongelea ubaya. Marhaban ni kwa kheri, lakini la marhaban maana yake hapa hakuna kheri. Qalu, watasema bal antum la marhaban bikum, watasema al-atba'u, wale wafuasi wanaoingizwa mwisho, watasema liruasai, kuwaambia wale viongozi wao waliokushatangulia, atughati, ambao hawakufuata muongozo wa Mola Muumba, waliikataa dini. Wanaoingizwa wafuasi watakuta viongozi wao ndio washatangulia. Kwa hiyo hawa wafuasi watawaambia viongozi wao ambao waliishi nje ya maisha ya dini, alladhina adalluhum, viongozi ambao waliwapotosha. Mtu hapa haoni hasikii kufuata sera, dira, taratibu za viongozi wake, mwenyewe anajiona yuko sawa. Ukimtajia habari za Mungu anasema usiniletee udini. Siku hiyo ndo atajua kumbe wale viongozi wetu walikuwa wanatupoteza. Sasa watakapofahamu viongozi wetu wametangulia, wale wafuasi ndio watakaosema kuwaambia viongozi wao ambao waliwapotosha, bal antum la ahlan bikum wala marhaban, nyinyi hamna ahlan wa sahlan wala marhaba. Nyinyi viongozi wetu ndio ambao hamna makaribisho mema. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, indama yadkhulu alatba'u jahannama, wafuasi wale raia akina sisi tutakapoingizwa motoni kwenye moto wa jahannama, tatalaqahum ruasau, watapokewa, yani watawakuta huko kwenye jahannama viongozi weshaanza, weshatangulia. Kwa hiyo watawapokea wale viongozi biqaulihim, kwa kauli yao, la marhaban bikum, ndugu zetu mnakuja huku, lakini huku hakuna makaribisho mema.
Hatuwezi tukakwambieni karibuni, kweli mlitutumikia, mlikuwa watumishi wema, lakini huku mnakokuja hatuwezi tukakwambieni karibuni. Hapana makaribisho mema hapa. Yani maana yake la talaqauna huna rahban wala khaira, hapa mnapokuja hampati mapumziko wala hakuna kheri yoyote, ni shari kwenda mbele. Wa hadhihi tahiyatu ahli nari, na haya wasifu huu unaakisi maamkiano ya watu wa motoni waliotangulia na wale wanaokuja nyuma yao. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, kullama dakhalat ummatu la'natu ukhtaha, watakuwa wanatiwa kule motoni kwa awamu, kundi baada ya kundi jengine. Kullama dakhalat ummatun, kila kundi la watu likiingizwa motoni, la'natu ukhtaha, hili jipya linaloingizwa mle linawalani waliowatangulia mwanzo. Lawama zote wanawashushia wale, kwenye aya ya 38 ya Suratul A'raf. Fa inda dhalika, yatakapokuwa yanajiri mambo haya ya mabishano, yaqulu lahum, watawaambia addakhiluna, wale wanaoingia sasa, watakuta wenzao washatangulia, wanaoingia sasa watawaambia hao wanaowakuta huko ndani, bal antum la marhaban bikum, mnatuambia sisi hatuna mapumziko, nyinyi wenyewe ndo hamna mapumziko. Wa hadha ala haddi qawli alqa'il, maneno kama haya yako katika kile kipimo cha maneno ya mtu mwenye kusema, tahiyatun bainahum darbun wajiun. Hayo maamkiano yao tu hawa waliokuja mwisho watakayoyasema kuwaambia waliotangulia, yenyewe ni adhabu, maana ni darbun wajiun, ni kama pigo lenye maumivu. Anamwambia mwenzake maneno yatakayomchoma, lakini hayana jinsi, lazima ayapokee. Hawaongei maneno mazuri, maana si kwa hala kuzuri. Mtu atakumbuka maisha yake yote, nililinganiwa mimi, niliambiwa mimi habari hizi, lakini nikapuuza, nikawafuata hawa, leo kumbe wametupoteza. Kwa hiyo maneno watakayosemezana sio maneno mazuri, hayana kheri hata kidogo. Na waipate wapi kheri na wako kwa hala kwa shari? Fakadhalika, basi hivyo hivyo ahlun nari, watu wa motoni, yatalaqauna ba'dhum billanati watakuwa wanakaribishana kwa maneno ya laana, washataim, na maneno ya kushutumiana, badala tahiya wassalam, badala ya maamkizi na salamu. Peponi watu watapepeana salamu, lakini motoni ni shutuma, mashambulizi, mipasho na mambo mengine. Thumma yuallilu al-atbaa hadha biqaulihim, kesha hawa wafuasi wanaoingia mwisho wanatoa sababu ya kuwafokea waliowakuta ambao duniani walikuwa ni mabosi wao. Watatoa sababu ya kuambia maneno makavu kama hivyo, wanasema makavu live, eh? Wanawaambia antum qaddamtumuhu lana, nyinyi wajinga nyie ndo mlotutayarishia matokeo haya. Hapa ukimwambia hakuelewi, kule ndo anaenda kufahamu, kumbe nimeyakanyaga. Lakini hamna toba tena kule, wala hamna marekebisho. Fursa zote kaziacha hapa. Sasa atamwambia bila ya huruma wala kumuogopa. Hapa alikuwa na nidhamu ya oga, anamuogopa mkubwa wake, lakini kule atatoa uvivu, amwambie antum qaddamtumuhu lana, nyinyi ndo mlotutangulizia matokeo haya. Fabisa alqarari, ni mahala pabaya palioje pa mtu kuja kupumzika. Tushahangaika huko shida na nini na nini, leo tunakuja kuingia mahala hapa. Fabisa alqararu, ni mahala pabaya mno pa mtu kupumzika. Antum, nyinyi wakubwa wetu viongozi, qaddamtum lana hadha aladhabi, ndiyo mlotutangulizia adhabu hii, mmetuandalia, mmetutayarishia mambo ya kuja kuingia kwenye adhabu kama hizi. Wa kuntum sababu Fi dalalina, nyinyi ndo mlikuwa sababu ya kupotoka kwetu, tumepotoka kwa kufuata maagizo yenu. Alafu mnatuambia la marhaban bikum, la marhaban bikum, antum la marhaban bikum. Maneno makali makali watakuwa wanaambiana. Allah atuhifadhi, atupe toba kabla ya kufikwa na siku za mauti, tumalizie vizuri, lakini ukimalizia vibaya, haya ndiyo yatakayokuwa matokeo yenyewe. Fabisa almanzilu walmustaqarru lana, nyumba mbaya hii tunayofikia na ni mahala pabaya ambapo tunakuja kuishi muda usiokuwa na mwisho. Walakum naru jahannam, nyinyi mumejitayarishia na mkatutayarishia na sisi moto wa jahannam. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo na aya inayofuata inshallah.